Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, taarifa za kiungo wa klabu ya soka ya Simba Jonas Gerald Mkude kuweza kuikacha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars zinaendelea kutengeneza vichwa vya habari kwenye vyombo vingi vya habari, na hii inakuja baada ya kauli ya kwanza ambayo ilitolewa na meneja ama alisemekana meneja wa Jonas Gerald Mkude kupitia gazeti la Champion na kutanabaisha kwamba nyota huyo wa klabu ya soka ya Simba hataitumikia tena timu ya taifa ya Tanzania kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo ameweza kujitokeza hivi karibuni, na akaweza kuwasilisha ombi lake hilo kunako shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, na kuhusiana na suala hilo kwamba asiitwe tena kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Hayo yalikuwa ni maoni ama ni maelezo ya meneja ama aliyesemekana meneja wa Jonas Gerald Mkude, japo taarifa ambazo ziliweza kutoka baadaye mara baada ya uvumi huo kuweza kusambaa kwenye mitandao mingi ya kijamii ni kwamba yule hakuwa meneja wa Jonas Gerald Mkude, na meneja wa Jonas Gerald Mkude sio yule ambaye aliweza kuzungumza, na alikuwa anazungumza, sijui alikuwa anazungumza kwa niaba ya nani, lakini kama alivyosema Mkude mwenyewe kwamba yule hakuwa meneja wake. Na tulimsikia kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Etienne Ndayiragije akizungumzia suala hili la Jonas Gerald Mkude na kusema kwamba hajaripoti kwenye kambi ya timu ya taifa ambayo ilikuwa ikijiandaa na michuano ya CHAN ambayo baadaye ilikuja kuvunjwa kambi ile mara baada ya michuano ya CHAN kuweza kuahirishwa, na akasema kwamba hana taarifa zozote za kwa nini Jonas Gerald Mkude hajaripoti kunako kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na anasubiria kusikia lolote kutoka kwake, kwani hajapata taarifa kwa nini yeye hajaweza kuwasili katika kambi ya timu hiyo. Kwa hiyo mara baada ya maneno hayo ya Etienne Ndayiragije ndio aliibuka yule aliyejiita meneja wa Jonas Gerald Mkude na kutanabaisha kwamba kuna mambo yametokea ambayo yamemuudhi sana Jonas Mkude na ameamua kutoitumikia tena timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars mpaka pale ambapo atafanya maamuzi mengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeendelea sana kutengeneza headlines, japo baadaye kuna taarifa nyingine ilitoka kwa Mkude mwenyewe akisema kwamba ile sio taarifa sahihi na aliyetoa taarifa hiyo sio meneja wake. Meneja wa Mkude ni mzungu ambaye ni Mwingereza, aliweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ukifuatilia Etienne Ndayiragije naye akaweza kuzungumza kwenye press na kusema kwamba amepata maelezo ama wito wa Jonas Gerald Mkude kwamba anataka kuonana naye yeye kama kocha na kiongozi wa benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwa hivyo atasubiri nini ambacho Mkude anakuja kumwambia kutokana na kile ambacho amekiona recently yeye kutohudhuria mazoezini kwenye kipindi hichi ambacho walikuwa na maandalizi ya michezo ya CHAN ambayo imekuja kuahirishwa, lakini pia ndio atathibitisha kama ni kweli Mkude atastaafu kucheza timu ya taifa ama maneno mengine yote ambayo yameweza kusikika. Basi Jonas Mkude yeye akikaa na kocha wake Etienne Ndayiragije ndio ataweza kuya confirm kama ni kweli ama sio kweli. Kwa hiyo hili ndio swala ambalo linaendelea kutrend, hakuna taarifa rasmi mpaka pale ambapo Etienne Ndayiragije atakutana na Jonas Gerald Mkude. Hizi taarifa za kustaafu ni za uongo kama alivyoweza kusema mwenyewe Mkude, lakini pia tumsikilizie yeye atamueleza nini kocha wake Etienne Ndayiragije. Je, atapresent udhuru wake kwa nini hakuhudhuria kambi hiyo ambayo ilifanyika kwa siku kadhaa kabla ya kuvunjwa, ama ataenda kumpelekea malalamiko yake, kitu gani ambacho kimetokea kikamfanya aweze kutaka kuondoka katika timu ya taifa ya Tanzania. Hebu nipe mawazo yako, unalizungumziaje swala hili la Jonas Gerald Mkude kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars? Unahisi ni sahihi ama aendelee kubaki na kuitumikia nchi yake?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.